Naam, hujambo popote ulipo. Wanasema kuwa tangazaye milimo si mwana wa ruari, lakini akikalia kigoda mti, kwani babu akikalia kigoda huwa amefumbata mengi ya uzeeni. Kapu letu limesheheni mengi ambayo tumefumbata mchana wa leo. Ilivyo desturi, naomba ustakiri nitupie jicho vidokezo, halafu tuchombeze tuliokuandalia. Wakenya waombwa kuwa waangalifu zaidi baada ya watu wawili kujeruhiwa na kilipuzi Latema Nairobi. Majukumu zaidi ya Matiang'i yaendelea kuzua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa. Joho ndiye anayenichamba, asema Aisha Jumwa baada ya kamati ya ODM kupendekeza atimuliwe chamani. Kariobangi Sharks na Bandari FC zachuana katika kombe la SportPesa huku Kariobangi wakiibuka mabingwa. Na hewala stakiri mtazamaji, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Jant Nyaboke Masese. Naomba tuanze na habari kuwa idara ya polisi imeomba Wakenya kuwa angalifu na kuripoti kwa polisi visa vyovyote wanavyoshuku ili kuimarisha usalama, hasa baada ya mlipuko kutokea kwenye barabara Latema katikati ya jiji la Nairobi jana na shambulizi la kigaidi kwenye mkahawa Dusit D2 juma lililopita. Kupitia kwa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari, Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet ameomba wamiliki wa mikahawa, maduka, kampuni za uchukuzi na makanisa kuwa angalifu zaidi. Boinnet aidha amewataka wahudumu wa uchukuzi kukagua abiria na kuwa makini na wanaoabiri wakiwa na mizigo. Kilipuzi cha jana usiku kilijeruhi watu wawili baada ya mshukiwa kukiweka kwenye kasha na kumwagiza msukuma toroli kumbebea kabla ya kujifanya kuwa amesahau kitambulisho chake dukani kwenye barabara Latema, Nairobi. Viongozi wengine pia wamekariri ujumbe wa usalama.
Tunataka kuwahimiza Wakenya wote ya kuwa tukae waangalifu. Hivi makaribuni tumeshuhudia mambo ya mashambulizi kule Nairobi ya wale magaidi. Tunataka kuwahimiza Wakenya wote mahali popote tulipo, tujaribu kuchunguza mtu ambaye tunaishi nyumba moja na karibu naye, mwenye tunafanya biashara naye, kwa sababu hii jambo la uhalifu ni watu ambayo wanaishi na sisi.
Nataka niseme ya kwamba tumewaomba wananchi wote wa Kenya ya kwamba wawe waangalifu, hasa kwa mambo kama hizi ambazo tuliona juzi Nairobi, ya kwamba wakiona mtu yoyote yule ambayo wanaona kama ni mjambazi, tunaomba waweze kueleza ya chief ama pia wapeleke hiyo ripoti kwa polisi ili tuchukue hatua.
Naam, ndio mbiu hiyo ya kuwa angalifu na kuwaripoti wale tunaowashuku. Katika habari nyingine ni kuwa siku mbili baada ya naibu wa rais William Ruto kupuuza kukwezwa kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuwa msimamizi mkuu wa miradi ya serikali, baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wanaoegemea upande wa Ruto wanasema kuwa naibu wa rais anafaa kuheshimiwa, wakidai kuwa hajatengwa na rais.
Ni bayana kuandama kuwa tukio la Rais Uhuru Kenyatta kumteua waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kusimamia miradi mikuu ya serikali linazua hisia mseto kwenye ulingo wa siasa. Siku 5 baada ya kuteuliwa kwa Matiang'i, wabunge 6 wa eneo la kati wanataka naibu rais aheshimiwe, hasa katika kipindi ambapo siasa za utengano zinahanikiza anga nchini.
President na deputy, they are one thing. Hakuna vyenye deputy president anaweza patiwa kucoordinate government. He is in the presidency. So Mheshimiwa Matiang'i kupatiwa coordinate serikali, hakuna mahali Deputy President William Ruto anatengwa.
Kwa hivyo pia tunaambia Raila, tunamkaribisha, lakini pia asiseme atakaa katikati kuharibu nyumba ambayo ameingia.
Tuko na mpangilio yetu kama chama. Tunajua nani ako number 1 na tunajua nani ako number 2. Number 1 wakitoka number 2 tunasukuma hapo mbele.
Haya yakijiri, waziri wa maji Simon Chelugui amepuuza minong'ono ya kutibuka kwa mwafaka wa naibu rais Ruto na Rais Kenyatta kupitia uteuzi wa Matiang'i, akisema serikali iko imara. Akizungumza wakati wa mazishi ya mwenda zake mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Rhoda Teriki kule Baringo, Chelugui amesema mahasimu wa siasa Jubilee wanaota mchana.
Government is their president, the deputy president, members of the cabinet who are 14 to 22. I am one of the government members who formed the cabinet. And as I speak to you, government is one. Government is the same. One president, one deputy president, one cabinet, with one policy, one statement.
Haya yanajiri wakati ambapo zipo tetesi kuwa naibu rais alikuwa mwenyeji wa wandani wake wanane Alhamis kwa saa 8 kujadili athari ya wimbi jipya la siasa baada ya waziri Matiang'i kukabidhiwa mkoba mwingine wa uongozi. Ouma Onyango, KUTV, Nairobi.
Na tukisalia katika siasa ni kuwa baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee wameendelea kuunga mkono naibu wa rais William Ruto katika azma yake ya kuingia Ikulu mwaka 2022. Viongozi hao ambao wanajulikana kwa jina Tangatanga walikita kambi katika mtaa wa Ngong, kaunti ya Kajiado. Bado kuna hisia mseto kutoka kwa wanasiasa kuhusiana na siasa za 2022.
Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwarai wanasiasa kuacha siasa na kuangazia maendeleo nchini, naibu rais na wandani wake wameendelea kupiga kampeni za mwaka 2012 katika kaunti ya Kajiado. Ruto ambaye aliandamana na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku, amesema kuwa Wakenya wasitishwe na kile wanachokisoma mitandaoni, kwani kwa mara nyingi habari hizo huwa si za kweli.
So we must not be anxious about anything. We have a country to mind about to ensure that Kenya goes places.
Kauli ya Ruto imeungwa mkono na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ambaye alisisitiza kuwa Wakenya huwa wanapiga kura bila kubahatisha.
Do not be concerned with what others say and think of you. Don't worry about what social media says.
Kwa upande wake, mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni alisema kuwa Wakenya wasiwe na wasiwasi, akisema kila kitu kiko imara.
Kwa sababu huwezi simama mbele ya dunia mzima uongee uongo alafu useme tena wewe ni mzee ya kanisa. Na vile vile kwenda mbele, we must continue being vessels of honor.
Handshake ni kitu ya maana sana, tuunge mkono sisi sote, tuendelee.
Kwa kuwa ufalme ni wako. Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, Kimani Ichung'wah na wengine wamekuwa wakiandamana na naibu rais William Ruto kumpigia debe anapojitayarisha kuingia Ikulu mwaka 2022. Azma ya Ruto imekuwa ikimulikwa sana, kwani tangu makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kushuhudiwa, dhoruba imepiga meli ya chama cha Jubilee, wengi wakishuku kama Rais Uhuru Kenyatta na Ruto kama bado kuna mwafaka. Ann Macharia, KUTV.
Naam, shukran sana Ann kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa hiyo ya siasa za maendeleo inanipa fursa ya kumeza mate na rejea hivi punde na habari zaidi, ikiwemo habari kuhusiana na masaibu ya Aisha Jumwa na Dor ambaye ni mbunge wa Msambweni.
So when you hurt yourself, you expect to bleed, and after bleeding, you're expected to stop bleeding maybe in around 10 minutes or so. But for a special lot rather, this is not usually possible.
When my son started bruising himself and getting a lot of bumps and things when he started crawling, he said he must be suffering from a blood clotting disorder.
Our ability to clot or to form a clot is heavily pegged on the X chromosome.
Kenyatta University, a center of academic excellence, is accepting applications for January 2019 intake. Your future is one click away. Applications for certificates, diplomas, degrees, masters, and PhD programs are being accepted. Apply for full-time, part-time, institution-based programs or to our digital school. Applications closing soon. Go to applications.ku.ac.ke. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
Kipindi chako kitamu zaidi ya asali, mitindo ya kipwani, nyumbani pa burudani zetu za kipwani.
Okay, so ushamaliza kukata cabbage, unaikata nyembamba sana ndio ukiweka ndani ya manda isionekane ni kubwa, isikuwe kubwa sana.
Yaani nakwambia mtazamaji hapa, kama mtu hujazoea kitu jamani, da. Hivi vijiti kweli, mimi Mswahili jamani, kuna maji ya kunawa ambayo naweza nikanawa.
Yeah.
Asante sana.
So karibu, I hope unakulanga pilipili.
Pilipili pia nami hula, lakini sio kwa saa.
So when you hurt yourself, you expect to bleed, and after bleeding, you're expected to stop bleeding maybe in around 10 minutes or so. But for a special lot rather, this is not usually possible.
When my son started bruising himself and getting a lot of bumps and things when he started crawling, he said he must be suffering from a blood clotting disorder.
Our ability to clot or to form a clot is heavily pegged on the X chromosome.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi. Tunaendelea na habari kuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa amesema kuwa gavana Mombasa Ali Hassan Joho ana nia kumtaabisha kisiasa hasa anapokabiliwa na matatizo ya nidhamu katika chama cha ODM. Jumwa amedokeza kuwa gavana Joho alitumia wahuni walevi kuandamana dhidi yake na kushinikiza kuwepo kwa uchaguzi mdogo kumbandua mamlakani. Mbunge huyo anaandamwa na ODM baada ya kutangaza hadharani kuwa anamuunga mkono naibu wa rais William Ruto kuwa rais mwaka 2022.
Kitu sisi kinatushangaza ni kimoja. Sisi katika vituo vile vyetu kulikoko hata wasimamizi wa Raila mpaka chini MCA kulikoko hakuna, lakini Mama Aisha Jumwa ndio alikuwa ametoa wasimamizi wasimamie kuanzia juu mpaka chini. Leo hii sasa wanamtenga Mama Aisha Jumwa. Joho, una tabia ya kuleta vijigurupu gurupu vyako humu Malindi. Tunakuambia sisi kama kina mama, achana na sisi kabisa.
Tunaona toka juzi watu mitaani walevi wanajizungukia wakisema Joho haje Malindi, Joho haje Kilifi. Nataka niwaambie hivi, nipashe ujumbe kwa watu niseme hivi. Hii Malindi watu wa ODM msifanye kama tambara la chooni. Watu wa Malindi si dasta, tumechoka sisi. Tumechoka kufanya uchaguzi alafu tunarudishwa kwa by election.
Kutoka Malindi tunaelekea Machakos ambapo huku idara mbalimbali zikiendelea kuelekezeana kidole cha lawama kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi, seneta wa Machakos Boniface Kabaka amesema kuwa idara ya ujasusi, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na tume ya kupambana na ufisadi EACC zinafaa kulaumiwa kwa kufanya uchunguzi duni. Kabaka amesema kuwa idara hizo huwasilisha ushahidi duni mahakamani na kuchangia kesi za ufisadi kutupiliwa mbali na washukiwa kuachiliwa huru. Kabaka amesema hayo hii leo kwenye ibada ya kanisa moja mjini Machakos. Fauka ya hayo, Kabaka amewasihi viongozi wote kuwa waadilifu ili waweze kuwa vielelezo. Wakati huo huo, viongozi wa kidini katika kaunti ya Kisii wamesema kuwa ufisadi unafaa kukabiliwa kwa nguvu zote na watu fisadi kutajwa.
We also have corruption in our nation. And we want to say to the corrupt, you corrupt, we will fight you, we will hunt you, we will pray that you will be exposed in the name of Jesus Christ. And the judiciary, don't keep these cases for so long. Let us hasten to finish up with the corrupt and the terrorists, because we don't want to hear somebody has been arrested, then after 6 months they are set free.
Vile Chief Justice alisema, to win a case you need to deliver evidence. Kama huna evidence, then that case is bound to wobble and will be thrown away. So the best thing here is the DCI na the investigation arm of government pamoja na prosecutor DPP, they concentrate before they rush matters to court. Wa evaluate the evidence, waone hii ni watertight evidence before they take it there. Otherwise, sasa hiyo itakuwa chakula ya mawakili.
Taarifa hiyo ya vita vya ufisadi inanipa fursa nyingine kutabaradi na rejea hivi punde na habari za michezo. Endelea kutazama KUTV.
Sasa unatafuta lugha ambayo itatumika kimataifa, ndio tunazungumzia kuwa ni lugha unganishi ambayo italeta watu pamoja na kuweza kuitumia katika masuala mbalimbali ya shughuli zao za kila siku. Naam.
Naam.
Tutasema kwamba lingua franca ni lugha ambayo inatumiwa na wazungumzaji wengi kama jinsi mwenzangu amesema, na ni lugha ambayo inaunganisha ili kuleta dhana katika kibiashara, kiuchumi, kisiasa na katika kitengo mbalimbali.
Kipindi chako kitamu zaidi ya asali, mitindo ya kipwani, nyumbani pa burudani zetu za kipwani.
Okay, so ushamaliza kukata cabbage, unaikata nyembamba sana ndio ukiweka ndani ya manda isionekane ni kubwa, isikuwe kubwa sana.
Yaani nakwambia mtazamaji hapa, kama mtu hujazoea kitu jamani, da. Hivi vijiti kweli, mimi Mswahili jamani, kuna maji ya kunawa ambayo naweza nikanao.
Yeah.
Asante sana.
So karibu, I hope unakulanga pilipili.
Pilipili pia nami hula, lakini sio kwa sana.
Yes, ilikuwa challenging sana. Hey, hapana nadanganya. We had so much fun. But kwa breath nilikuja na avocado. Nilicheka sana nikiwatch.
Do something, attend auditions. Like you'll find someone who's never acted before and yet they want you to just call them and get them a role. How? It is not possible.
Naam, karibu tena na sasa tunaingia katika safu ya wikendi michezo. Kariobangi Sharks ndio mabingwa wa mwaka huu katika mashindano ya kombe la SportPesa. Hii ni baada ya vijana wa kocha Mluya kuwapiku Bandari kwa bao 1 bila jibu katika mechi iliyosakatwa nchini Tanzania. Sharks walipokezwa shilingi milioni 3 baada ya ushindi huo na wamewahi fursa ya kuchuana na timu inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza Everton.
Ministry of Sports in Tanzania is here as well, together with Kenya's former officials, both from Nairobi and from Tanzania. Trying to power up a through ball to Mwendwa. Cuts it back, it's in the net! Harrison Mwendwa completes it with a backflip as well. And the Sharks can celebrate. It's just one through ball that comes from Duke Abuya that beats everybody else. Well, it looked harmless until Mwendwa controlled it the first time and second time.
Na hongera na hewala Kariobangi Sharks. Katika taarifa nyingine ni kuwa Sofapaka waliwapiku Zoo Kericho kwa mabao 3-2 katika mechi ya raundi ya 10 ya ligi kuu nchini. Wakati huo huo, Mathare United waliwacharaza Vihiga United kwa mabao 3-1 huku Nzoia Sugar wakiwapiku Mount Kenya United kwa mabao 2-1. Kwingineko, Sony Sugar waliwacharaza Posta Rangers kupitia bao la kipekee huku Ulinzi wakilazimisha sare tasa na timu ya Kakamega Homeboys.
Pasi nzuri, piga bao nzuri Kefa Swani. Bao safi sana Kefa Swani, kijana Omondi na kijana yule Oyo amemalizia vizuri kabisa, wote nyele wamepaka rangi, lakini Kefa.
Timu ya soka ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15 iliandikisha ushindi mabao 3-2 katika mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya shule ya msingi ya Jasper iliyosakatwa katika uwanja wa Ruiru. Hii ilikuwa mechi ya kwanza kwa timu hii mwaka huu na inatumiwa kama matayarisho ya mashindano ya soka ya Mike itakayoandaliwa nchini Uhispania.
3-2, and I believe that my boys have a lot to do. They have a lot to do. But having that they have only been together for just 2 years, and they come from a different areas, from different families with different difficulties. So we need to bring their minds together so that they can have that unity, that teamwork.
Is for the vision that our president has for the vision of the World Cup 2026. So you can see this team is the team that was selected under 13, and they went to Southampton and we won Shield. So they showed immense talent, and this is the motivation that the federation had to see that to put the talent development in at hand.
Tukisalia katika raga ni kuwa timu ya raga ya taifa ya Kenya ilipanda hadi nafasi ya 13 kwenye jedwali la raga ulimwenguni baada ya kuwahi alama 7 kwenye mkondo wa tatu wa msururu wa raga ulimwenguni wa HSBC. Kenya ilibanduliwa kwenye mkondo wa Challenge baada ya kucharazwa kwa alama 36-7 na timu ya Uingereza. Kwa sasa Kenya ina jumla ya alama 11 kwenye jedwali.
And away, and that's a terrific try coming up from South Africa and Shane Davids from the restart.
Shujaa wameratibiwa kuchuana na Marekani, Canada na Ufaransa katika mkondo wa 4 wa msururu wa raga wa HSBC ya Sydney Sevens.
Kabu went to ground now. Bushomwali offloads. And just a little bit of room here for Jacob Oji, the captain. Can he go all the way? Turning on the afterburners. He's sucking in the big ones, but he's going to go coast to coast. Jacob Oji. Kenya, floating pass. Kuto putting on a David Campese. Goose step. And it works. Cyprian Kuto, the man from Homeboys Club in Nairobi, as they spread it. But the defence comes across, but I tell you what, Dyer, former 100 and 200 metre sprinter, he is electric by the penalty. And it's taken quickly, the tap. And Fiji looking to burn them, looking to go all the way, and it is Isaiah Nafungo.
Pat Kay now starting to make some ground. Here's Justin Douglas, the scoring machine for the Canadians. He's going to outstrip Scott Curry, and he does go in for the first try of the second half. Isles now going to have a go, trying to get round Bowen. He's done it, skinned him. Well, Bowen's no slouch, but he ain't a match for this guy.
Na katika tenisi ni kuwa Novak Djokovic ndiye bingwa wa mashindano ya mchezo wa tenisi wa Australian Open. Hii ni baada ya raia huyo kutoka Serbia kumcharaza mchezaji nambari 2 ulimwenguni Rafael Nadal kwa seti 6-3, 6-2, 6-3. Hii ni mara yake ya 7 kuwahi taji la Australian Open na mara yake ya 15 kuwahi taji katika mashindano makuu ya tenisi ulimwenguni.
15 love. He must be tired of looking at his shoelaces after his serve, mustn't he? I mean, well, no one can argue he's not the best player.
Mtazamaji, mvua ikinya hupusa yalivyo majani ya mti yakipukutika hufika mwisho wa kupukutika. Aliniambia nyanyangu kwamba mjukuu wangu, ukisafiri njiani ukikutana na watu wape salamu. Unaweza kufika mbele ukasahau njia ukarudi nyuma kuwauliza njia inakwenda unakwenda. Uwe na usiku mwanana, tukutane Jumamosi ijayo na Jumapili ijayo. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Alamsiki.
Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe.